Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tumesoma Surat Al Bayyinah na tukachukua kwa haraka haraka sura nzima kwa kufasiri kwa ufupi kabisa, lakini wacha sasa tupitie tena kidogo kidogo kwa ufahamu uliokuwa mzuri zaidi insha Allah. Surat Al Bayyinah taban tumeelezea ni kwamba zaidi wanaozungumzwa hapa ni ahli kitab, waliopewa kitabu, na zaidi Wayahudi wa Nasara walmushrikina. Tokea mwanzo inaanza sura, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, lam yakun alladhina kafaru, waliokufuru, min ahli alkitabi walmushrikina, na mwisho inakuja hivyo hivyo, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, alafu ulaika hum sharrul bariya, alafu baadaye innal ladhina amanu wa amilu salihat. Kinyume na alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina, mwisho kabisa anamalizia kwa aya nini? Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Tumesema kwamba ahli kitab walikuwa wanajua kwa wakati wa kuja mtume mshakurubia, na wakisubiri kwa hamu, hasa Mayahudi waliokuwa Madina, na akiwaelezea watu wa Madina ama kabila mawili Al-Aus wal Khazraj kwamba wakati wa mtume umefika na sisi tutaslimu, tutaingia katika dini yake, tutamwamini, halafu tukutieni adabu. Taib, ilipokuja aya hii kushuka kwamba hicho mlikisubiri basi tayari wakati wake kweli, na kaja kama ilivyosema aya, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi mushrikina munfakina, lam yakun munfakina hata ta'tiyahum albayina. Lam yakun, hawakuwa nani hao wanaotajwa hao wetu watu wenyewe ni alladhina kafaru, waliokufuru, wakachambuliwa aina mbili waliokufuru, min ahli kitabu wal mushrikin. Kwa hivyo hapa inaingia alladhina kafaru, nani hao? Miongoni mwa min ahli kitabi wa almushrikina, aina mbili hizi. Lam yakun, ukiacha fa'il mtenda kwamba ahli kitabu wal mushrikina, lam yakun alladhina hawa kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, lam yakun munfakina, hawakuacha kabisa, hawakuacha waliokuwa nayo, hawakuacha kuyafuata wanaopenda wao. Wanasema kwamba sisi mkitaka tuache na kuamini dini iliyokuwa sahihi, basi ije hata tatiyahumul bayina, mpaka iwajie bayana. Hata tatiyahumul bayina, iwajie bayana wadhih kabisa, ilikuwa wazi yenye kufahamika. Bayana yenyewe nini? Inaelezea. Mara nyingi aya inamalizikia jambo halafu inachambua baadaye, ina define, inatoa definition au maelezo kuhusu jambo lenyewe. Albayina, kama walivyosema wanavyuoni wengi kwamba hii ni bayina yenyewe ni rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Baina yenyewe, bayana yenyewe, rasulun, aje mtume, mjumbe, min Allahi, kutoka kwa Allah, yatlu, akiwasomea, suhufan, kurasa, bayina, suhufan mutahhara, kurasa mutahhara zilizotakasika, fiha, ndani yake kurasa hizo, kutubun, maandiko, qayima, yaliyonyoka. Hapa katika aya mbili hizi Nataka kuelezea zaidi munfakina, nataka kuelezea na bayina, nataka kuelezea suhufan mutahhara inshallah. Kwanza jambo la mwanzo munfakina. Munfakina, fak, fikak, maanake ni kufungua pingu, kamba, kutoka kifungoni ukatoka nje huru. Sisi tunasema Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar, itqan minan nar, kutolewa pingu za kuingia motoni ukawa huru ukaingia peponi. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar, itqan minan nar, kuepusha na moto. Fikaka minan nar, Allahumma ij'alna fikaka minan nar, kwamba nini sasa na itq. Fikaka ni kifungulio cha kufungua na kukutoa katika moto. Na ukitaka wama adraka mal aqaba, katika aya kule, la uqsim bihadha albalad, ma adraka mal aqaba, kitu gani hicho kizuizi kinachokuzuia usiweze ukafika peponi? Jambo la mwanzo umekuja fakku raqaba, ndio fikaki hiyo, fungua, kuacha. Kwa hivyo hiyo fak bi maana kuacha, kuacha raqaba, mtumwa huru. Kwa hivyo fak munfakina fikakan bi maana nini? Kuacha. Sasa hapa alladhina kafaru min ahli kitabu wa mushrikina, hawa aina mbili hawa za watu, lam yakun munfakina, hawajawa kabisa, hawakuwa wakitaka kuacha yale mambo yao, ibada zao, upotovu wao, dhambi zao, dhulma zao, walikuwa hataki kuacha, naendelea nayo yale pumbao zao. Lakini wanaambiwa kwamba umwabuduni Mwenyezi Mungu, mwache hayo. Asema la, ije bayana hata mpaka taatiyahum, iwajie albayina, chenye kubainisha bayana. Jambo moja hapo ukitizama kwamba kasema taatiyahum, iwajie, alitian kuja, hata taatiyahum, iwajie. Na jawabu ikawa rasulun min Allah, hadha kalamullah. Naam, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijaja Rasulullah basi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu. La, rasulun, mtume, mjumbe, mina, kutokana na sema nataka taatiyahum, iwajie, khalas, huyo amekujieni kutoka kwake. Imekuja hapa mina, min imeongezwa, hajasema Rasulullah pekee, rasulun min Allah, kutoka kwake mwenyewe amekujieni, bimaana kwamba ujumbe aliopewa kutoka kwake kwa Mwenyezi Mungu, rasulun min Allah. Kwa hivyo albayina hapa rasulun min Allah. Katika Qurani tunaona neno bayina au kwa jamu plural yake bayinat, limejaa aya chungu zima. Mitume wote wamekuja kubainisha, kuweka wazi na ufahamike kusudio la kuumbwa kwao na kwamba nini Mwenyezi Mungu anataka kutoka kwao. Kwa hivyo hapa utaona kwamba ukiingia kutizama neno bayan hii albayina au tibyan, iblagh, kufikisha ujumbe, hata taatiyahum bayina, utaona aya nyingi inasema kama wala takunu kalladhina tafarraqu, wala usiwe kama wale waliofarikiana, wakhtalafu, kwa wakakhtilafiana, min ba'di ma ja'atuhum albayinat, baada ya kuwajia bayana kadha kadha za kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hawa ulaika lahum adhabun adhim. Hiyo ni katika aya Al Imran 105. Na ukitizama aya nyingi ambazo zinaelezea bayinat, kama alivyosema walaqad jaakum Musa bilbayinat, amekujieni Musa na dalili wazi kabisa, ikiwa fimbo kugeuka nyoka, ikiwa mkono kung'ara, Ikiwa mambo chungu zima alikuja katika miujiza ya Musa, walaqad jaakum Musa bilbayinat, lakini bayinat pia na maelezo ya nini cha kufanya, vipi vya kumwabudu Mola wenu. Thumma ittakhadhtum al-ijla, baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja mweza wa kila jambo, muumbaji, mkajichukulia nini? Ijla, ndama, kwamba ndo Mungu wenu. Walaqad jaa, wanasema nini? Ma jaakum bayinat thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi, mkajichukulia mkafanya ndo Mungu wenu ndama wa dhahabu, mkamfanya mkamwabudu. Wa antum dhalimun, na mlikuwa katika dhulma. Katika aya al-Baqara anasema tena, walaqad anzalna ilayka ayatin bayinat, tumekuteremshia kwako wewe ayat, aya chungu zima zenye kuelezea, kwenye kubainisha mambo kabisa. Wama yakfuru biha ila alfasiqun, tena hapo anayekufuru basi hatakuwa ila ni fasik tu, mtu mwovu, mpotofu. Na Mwenyezi Mungu ameshusha ndani ya Qurani, unzila fi lquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda, ni hidaya kwa watu na yenye kubainisha huda wal furqan, na kufarikisha baina haki na batil. Kwa hivyo ukitazama Mwenyezi Mungu amewaletea kama alivyosema, sal bani Israila, auliza bani Israil, kam atainahum min ayatin bayina, katika aya zilizokuwa wazi kabisa. Lakini wengi hawataki kufuata bainati na kuja, lakini hawataki kutekeleza. Ukitazama neno balagh na bayina, albalagh, Mwenyezi Mungu kwanza kamwambia mtume wake nini? Ya ayuha almudaththir qum faandhir, andhir, waonye watu. Alipokuja katika surati Ibrahim aya mwisho akasema hadha balaghun linnas. Baada yote kueleza haya yote ni kuwafikishia ujumbe, balaghun linnas, kuwafikishia watu, waliundharu bihi, ili wapewe maonyo, waonyeke kutokana na mambo haya, walialamu annama huwa ilahun wahid, na wajue kwamba Mwenyezi Mungu wa kuabudiwa hasa ni moja. Waliyadhakkara ulul albab, na watakumbuka na kufuata wenye akili. Naam. Kwa hivyo balagh, balligh ma unzila ilayka ya ayuha rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha, bimaana albalagh, kufikisha ujumbe yale yaliyoshushiwa kutoka kwa Mola wako. Fa in lam tafal, kama hujafanya hivyo, fama ballaghta risalatah, itakuwa hujafikisha ujumbe wake. Fikisha, usiogope. Wallahu yasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakukinga na kukulinda na watu. Kwa hivyo albalagh, kufikisha, isali risala, na ndio inaitwa hii tabligh. Wa indhar, kuonya yale yalikuwemo ndani ya risala. Na kwa hivyo baina rasulun min Allahi yatlu, na tilawa kusoma, akisoma nini? Suhufan, kurasa, suhufan mutahara, zilizotakasika. Ni ayat katika Qurani. Neno yatlu tilawa, na kuna neno jingine ratil, atartil, na kuna neno nyingine iqra. Ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, sura ilikuja kabla yake na munasaba wake kwamba alivyoambiwa soma ndo anakuja wasomee watu. Kwa hivyo huyu mtume kaja na baina fiha kutubun qayyima yatlu suhufan mutahhara, anasomea kwa ile amri aliyopewa. Kwa hivyo nini tofauti baina yatlu tilawa wa yaqra qiraa wa yurattil tartil? At-tartil nyepesi, Kwanza kaambiwa ya ayuha muzammil qum al-laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi. Time gani za kusali? Warattil qur'ana tartila, na uisome Qur'ani vilivyo kwa uzuri, kwa mpangilio ulioteremshiwa, neno baada ya neno, aya baada aya, kwa uzuri na kwa sauti nzuri, na bila kufanya makosa na bila kuteleza katika usomaji, ukenda ukavuta sana au ukapunguza, iwe kama Mwenyezi Mungu anavyotaka usome. Ile tartil nyepesi. Lakini unapokuja yatlu tilawa, utasikia sana yatlu yatlu yatlu. Nini maana yatlu? Yaqra, nini maana qiraa? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Lakini unapokuja yatlu, ukitazama maana hasa kudhukuru maneno ya Allah kwa njia ya kutoa sauti, tilawa bishakli sauti, aya baada aya, aya tilwa aya, aya baada aya. Hii inaitwa nini? Yatlu, atilawa. Watilawa bimaana nini? Ittibai lkalam ba'dahu ba'dan, kufuatilishia neno baada ya neno, duna ziyada au nuksan, bila kuzidisha au kupunguza. Na hii ndio maana tilawa, na inaweza kuwa katika kurasa, katika gazeti, katika aliyohifadhi moyoni. Almuhimu yatamke kwa mdomo. Haishurutishi kwamba kitabu maalum, haishurutishi kwamba lazima kufahamu au kutadabbar, kuzingatia, kinyume na qiraa. Qiraa, iqra ya Muhammad, tukikushushia usome, baada tilawa iqra, usome. Na kusoma ina involve maana fahamu wa tadabbur wa tafkir, kukusanya maana na kutoa dalili zote na kuelezea na kuchambua chambua, na tahlil na kufahamu yaliyokusudiwa na kutekeleza yale yaliyokusudiwa. Hii ni maana qiraa. Alqiraa taqra litafham wa litatabiq, tatbiq yani application, to apply. Kwa hivyo fahamu wa tadabbur wa tafkir inakuja katika qiraa. Indama talaba Allah nabihi alqiraa, Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake soma, alikuwa anajua uzuri kwamba yeye ummi, hajui kuandika wala kusoma, lakini kaambia iqra. Alikuwa anajua kwamba mtume la yaarifu alkhat wa tilawa almakhtut, inama alimwambia soma, ufikishe ujumbe, uwafikishe watu na uwafahamishe, na ukisoma uwape maana ili wajue nini wanatakiwa wafanye. Ndio kwa maana aya nyingine tunaposoma tunasoma wa idha quria alquran fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposoma Qurani isikilizeni vizuri na mtulie uzuri na mzingatie ili mpate rehema zake. Hapa qiraa hajasema idha tulia alquran wa idha quria alquran. Unaposoma unatakiwa wewe usikilize kwa makini, utafakar, utumie akili yako upate rehema zake, kwa sababu Qurani imekuja mawadhi chungu zima, subject chungu zima, na mbingu na ardhi na nyota na ulimwengu wa juu, ulimwengu wa bahari, ubinadamu, wanyama, mambo chungu zima, mambo ya hidayah, uongofu na upotofu ndani, mambo kila jambo unajua wewe. Qurani haijaacha kitu. Qurani haya ma faratna min kitab min shay, hatujaacha kitu kabisa katika kitabu. Kwa hivyo hii inakuja qiraa. Kwa hivyo Mtume saa sallam alipopewa amri kuamrishwa awasomee watu na wafahamishe kila kitu, na hapo ndo tumepata maana nini? Maana yatlu suhufa mutahara, kitabu vilivyotakasika, kurasa zilizotakasika, ndani yake mna maandiko, fiha kutubun. Na kutub sio vitabu, kwa sababu sisi tunatumia leo lugha kitabun, Kitabu kimoja, kutubun vitabu vingi, lakini kutubun ay shay maktub, kilichoandikwa, maandishi, maandiko. Fiha kutubun qayima, yaliyonyoka. Na hii maanake yaliyonyoka, kama tunaanza kusema alhamdulillah alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, bali alimwambia nini? Qayima liyundhira. Hajajalia na kwenda upande upande, la, maneno yake yote straight yanafahamika tu. Kitabu Mwenyezi Mungu anamshukuru alhamdulillah alladhi, katika sura Kahf ya mwanzo na ya pili, alhamdulillah alladhi anzala, namshukuru Mwenyezi Mungu alomshushia ala abdihi, mja wake, alkitaba, kitabu, walam yaj'al lahu iwaja, hajajalia kwamba inakwenda upande, bali qayiman, iliyonyoka, liyundhira ba'san shadid, ili ipate kuonya adhabu kali inawasubiri watu ikiwa watu wataka kufuata. Qum faandhir, inuka, wape waonye watu. Na ionya daima inakuwa ni adhabu kali, kama ilivyokuja kule, kama inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, utakuwa shahidi kwa umma wote, utakuwa wewe mwenye kubashiria mema na pepo kwa wenye kufuata, na kuwaonya adhabu kali na wasubiri kwa wanaokataa. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa katika kufahamu hizi aya mbili tatu ya Surat Al Bayyinah. Inshallah tutazidi kuendelea na kuchambua zaidi ili tuweze kuifahamu hii sura makusudio yake yote. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.